Ungana nasi kusikiliza 96.6 HMCFM. Usibanduke.
5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 1, 1, 1.
Zinazo hit kitaa.
Dedicated to all sexy ladies.
Mpango mzima wa Triple Request umepata kukamilika kiivo na mshikaji wetu wa kuitwa Wizkid kutoka pande za Nigeria, ngoma inakwenda kwa jina la Soko ndio imekamilisha mpango mzima wa Triple Request. Lakini kumbuka msikilizaji, unayo nafasi ya kutembea na sisi basi kupitia namba ya ujumbe mfupi 07182282 mwisho unamalizia na 69. Lakini who are you ndio kitu ambacho kinafuata na mshikaji wetu wa kuitwa Jovi Jovista yupo tayari mjengoni. Oi Samdi, mshikaji huyo hapo bana.
Oi baba. Ya, mimi nimemwona Jovi Jozi ni kitambo sana sijaonana naye, lakini Jovi Jozi ni mtu mmoja amazing sana na ametoa nyimbo kali this time. Ametisha sana. Eh bwana Jovi, mambo vipi?
Poa kabisa.
Inakuaje baba?
Mzuka yani.
Mzee, siku hizi naona unanifukuzia na huo mzuzu baba. Naona sasa hivi nini umeoa nini
Sauti nzito nini, umeona eh?
Ah, hamna, sijaoa, ni mambo tu, unajua umri unaenda uzee.
baba?
Au sio?
Jovi amezingua lakini.
Eh bana Jovi, who are you by the way?
Ah,
Kwa ufupi kabisa wewe ni nani? Wewe ni mtu gani?
bora umetumia Kiswahili maana Kiingereza kigumu, unajua wengine tulitoroka.
Yes.
Yeah, actually mi naitwa Jovit Bonaventure. Na watu wengi wananijua kama Jovi Star ya kutoka kundi la Jovi Jozi ya katika issue nzima ya music, lakini pia kwenye upande mwingine mi ni director King Talent Production CEO, nahusika na film, documentaries na graphics.
Yes. Kwa hiyo upo katika career mbalimbali yani.
Yeah.
Ya kwanza kabisa.
Ya kwanza ni unajua kuna watu wanachanganya, unajua kuna vitu vinachanganyaga watu kwamba professional na talent.
Yes. Yep.
Unajua kwamba kuna kile kitu ambacho unakifanya ni kama mtu anatoka kanisani anaenda kuangalia mpira. Umeona? Au mtu anatoka ofisini anaenda mazoezini. Kwamba mziki mi ni it's my life, it's all about my life. Yaani mziki mi nafanya ni kitu nachokipenda, it's my talent. Lakini tukija swala zima la production au director, mimi kwamba ni professional, nimekaa darasani nikaisoma.
Okay.
Okay. Kwa hiyo wewe hapo hapo ni director, alafu hapo hapo wewe ni musician, si ndio?
Yeah.
Unajigawaje katika kufanya harakati zako hizo?
Kila kitu kinawezekana kwa sababu tukiangalia, unajua tunajifunza kutokea kwa wenzetu wa nje, kwa sababu hata wenzetu wanakuambia we learn from the great person to be a greatest. Kwamba unaangalia kwamba wenzetu wa nje wana carry responsibility mara nyingi. Ukimwangalia kama Mel Gibson ni actor, lakini at the same time mwigizaji, anaandikia story watu at the same time. Tukija tukizungumzia jamaa aliocheza Titanic, ni mtu ambaye anafanya issue ya movie at the same time ni kiongozi serikalini, ni mbunge. Kwa hiyo inawezekana, everything is possible, ni arrangement tu kwamba mimi muda wangu uko vipi, kwamba huu muda ni wa masomo, muda huu ni wa kazi, muda huu nafanya music. Kwa mfano, mtu anapata muda wa kwenda kunywa pombe akitoka kazini, si amejiwekea ratiba yake. Ndo kama mimi kwamba ulevi wangu mimi nikitoka kazini kwenye production, ulevi wangu mimi ni kuingia wapi? Studio.
Okay. Jovi, mimi natamani kujua na lengo hasa la kukuita hapa, tunatamani kujua changamoto gani ambazo unakutana nazo katika soko zima la industry ya music na soko zima la industry ya film pamoja na udirector. Ni changamoto gani unakutana nazo na kipi kigumu na wapi tunafeli Tanzania kufikia malengo yetu?
Nikianza kwa upande wa music, changamoto kubwa ni kwenye swala zima la financial au yani malipo, kwa sababu mziki tunapenda na mi mziki nafanya kwa sababu naupenda, lakini hela sometime unakuta una invest kwenye mziki haiwezi kukurudi, lakini tunafanya kwa sababu ya kufurahisha mashabiki zetu, kwamba watu wanapenda kuona kazi ya Jovi Star, kuna watu wanapenda kumsikiliza Laza, lakini kwenye swala zima la financial kupata faida bado kuna watu ambao tayari wamesha maintain kwenye game, ndio kuna faida, lakini kwa wasanii ambao bado hawajawa na opportunity kubwa inakuwepo ni ngumu.
Okay.
Na
Okay, fine. Tayari umetuambia una nyimbo 6 ambazo ni official umerelease, ziko 3, si ndio?
yeah. Yeah.
Na hizi 3 ambazo hazijatoka bado, maanake bado zipo kapuni, umezishikilia au zina muda wake ambao zinasubiria?
Unajua ni nyimbo sita ni kuanzia ambapo nimeanza official music, kwamba kuna nyimbo ambazo nilifanya lakini sikujua. Unajua muziki mtoto anaanza, anatambaa, anasimama, anaanza kupiga hatua taratibu, mwisho wa siku anakimbia. Kwa hiyo By the time nimeanza kuachia labda kwanza Nipo Kwa Ajili Yako, nilifanya A Town ambayo nilikuwa nachana, lakini nikafanya Nipo Kwa Ajili Yako. Kwa hiyo zile nyimbo niliziachia, lakini hazikuwa official kwa sababu hazikuwa kwenye mpango mzuri wa kuzirelease nyimbo. Unajua kuna utaratibu kila kitu, kwamba hichi nakifanyia hichi ili watu wakipate. Unaweza kuwa na bidhaa lakini ukashindwa kufikishia watu bidhaa yako. Kwa hiyo kwenye hizi nyimbo tatu za mwanzo, ndio maana nasema na nyimbo sita, lakini nyimbo ambazo zimenitambulisha mimi ni hizi nyimbo tatu, kwamba mtu anajua Mpenzi Fundi, anajua kidogo Naomba Nielewe, afu akija kidogo akiangalia nyimbo niloachia hapa mpya Nenda, kidogo mtu anaona kwamba hizi nyimbo ambazo ndio official. Yeah, ila hizi nyimbo nyingine tayari nilishakuwa released.
Yes, bana msikilizaji, kama nilivyokuambia hapo awali, unayo nafasi ya kuchangia kitu ambacho tunaendelea kukizungumza na Jovista kupitia namba 07182282 mwisho unamalizia na 69. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tayari vimeshaanza kufanyika, msikilizaji wa kwanza kabisa anajiita Frank kutoka pande za Sakina, anasema Jovista ana management, na kama anayo vipi kuhusiana na video za nyimbo zake tatu ambazo amezitoa, ana mpango wa kutoa video au vipi?
Nizungumzia kwamba sasa hivi kwamba Jovista pamoja na kuwa ni CEO wa King Talent. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko chini ya King Talent Production. Kwa hiyo kwamba mimi kazi zangu nyingi sawa ni CEO, lakini kuna watu ambao wananishauri, si ndio? Kwamba sasa hivi tufanye video yangu, sasa hivi naangalia na ratiba zangu zikoje. Kuhusu management, King Talent naweza nikasema ndo management yangu. Sina management tofauti na napofanyia kazi.
Na mwingine kabisa hapa anajiita Mary wa Ngaramtoni, anasema kwamba vipi kuhusiana na swala zima la collaboration kwa Jovista?
Mwanzo tulikuwa tunafanya nyimbo za, ukumbuke Jovista alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye crew ya Jovi Jozi. Umeona? Na sikuwahi kupata muda wa kufanya solo artist. Nyimbo nyingi nilikuwa nazifanya kama crew. Hata nikiandika nyimbo nakuta sifanyi kama solo artist. Kwa hiyo unajibidi ujipe wewe mwenyewe gap, ujifikirie kwamba sasa hivi kwamba nimefanya solo artist, nimefanya nyimbo za group, lakini sasa hivi ni muda wa kufanya solo artist. Lakini muda utafika, tafanya collab. Kila kitu ni muda.
Jovi, umesema Jovi Jozi. Jovi Jozi ni nini? Muunganiko wa nini? Au Jovi Jozi ni kitu gani? Mashabiki wanatamani kujua Jovi Jozi ni nini?
Jovi Jozi ni crew ambayo ilikuwa ina muunganiko wa watu wawili ambao unamzungumzia Jovista na unamzungumzia mtu mzima alikuwa Jozi B. Kwa hiyo ni watu wawili ambao walikuwa tuna share ideas, tunafanya the same. Kwa hiyo ikafikia sehemu mwenzangu akawa na majukumu yake, kwa hiyo akashindwa, akaniambia just go. Crew ipo. Haijawa official kwamba imevunjika. Kwa mtu asije akashangaa kuona ngoma tena ya Jovi Jozi.
Yes, bana msikilizaji na mwanafamilia wa karibu kabisa wa HMC FM, hii ni Hit Kitaa, Who Are You ndo kitu ambacho kina run kwa speaker za redio yako, lakini itakuwa so case basi tupate break fupi kutoka kwa wadhamini wetu ambao ni Redasa Production. Then tukirudi bana, mshikaji wetu wa kuitwa Jovi Jovista atatuaga kwa maneno machache na analipi la kuambia mashabiki zake wanaomfuatilia live kupitia Hit Kitaa.
Nausiana.
Ehe, kwa wale wakali wa picha kali na graphics zilizokwenda shule waliosalia hapa town, Redasa Production sasa wamehamia Ngaramtoni, Arusha, Tanzania, mkabala na chuo cha habari maalum. Wasiliana nao kupitia namba 0752243585. Ama kweli Redasa ni mwanga wa wapenda vizuri. Yes, ebana, kwenye speaker za redio yako hii hapo ni Who Are You, lakini umetoka kuisikiliza basi ngoma ya kwake mshikaji wetu wa kuitwa Jovi Jovista, ngoma inakwenda kwa jina la Nenda. Ebana Jovi, hebu tupe japo kionjo basi.
Yeah.
Unajua nyimbo ni kali au ni vifaa?
Nyimbo kali haswa.
Unajua unapofanya kitu kizuri lazima ujiandae, na ukikaa muda mrefu kimya lazima kuna kishindo, kimya kingi kina mshindo.
Okay, so kesi mzee. Hebu japo tupe acapella ujue.
Usikute sauti ile autotune.
Usikute mavocal unaona.
Wewe unajua Sam nimetokea kanisani.
Mautotuni.
Kwa hiyo sikupoteza nafasi kwenye kwaya.
Okay mwanangu, tupe vitu.
Okay.
Nikuache uende na mwingine umpende, umeniacha mpweke
Oh.
Yes.
na maumivu tele.
Yeah.
Baby, daily ugomvi mimi siwezi. Baby, daily ugomvi mimi siwezi.
Da.
Ai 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 ai.
Da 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 da. I say moto unawaka humu ndani, sio poa.
E bana, inatosha sana, inatosha sana, inatosha sana. Lakini tu kwa vile mziki mzuri na sisi tuna support mziki mzuri kupitia Hit Kitaa, naomba niahidi kukuacha nayo pindi nitakaposema bye bye.
Yeah.
Lakini wasahau hapo basi, acha nimpe nafasi Jovi Jovista ana lipi la kuambia mashabiki la kumalizana nao kupitia Hit Kitaa ya HMC FM.
Niwaambie kwamba kwanza niwashukuru sana watu ambao wamekuwa wakishow love, nikianzia kwa upande wenu wa Hits Kitaa, watu ambao mmekuwa HMCFM, mmekuwa mkisupport kazi za wasanii. Appreciate sana brother. Na kwa upande mwingine nikizungumzia kwa watu mashabiki ambao wanasikiliza kazi zangu, wanafuatilia kazi zangu, naambia nawapenda sana. Kikubwa tu wasichoke kusupport. Na sasa hivi kwamba watu wajue, kuna watu walikuwa na maswali leo nafikiri nimejibu ya kuhusiana na King Talent Production kwamba vipi na vipi. Kwa hiyo pia wasanii wanakaribishwa kufanya kazi. Pia mimi ni script composer, ukija na idea tunaweza tukamake kutengeneza graphics za vidonda chochote.
Bana, labda tu msikilizaji, kitu ambacho ulikuwa hujui kwa Jovista, yeye ni kiraka tuseme, au sio?
Yeah.
Yeah, alafu sasa unajua kuna
Popote kinafiti.
Bana. Yes.
juzi kama sio jana nilikuwa naongea na Jovista.
Yeah.
Nikamwambia tulikuwa tunabishana sana kuhusiana na kabila lake. Watu wanajua Jovista ni Mchaga, mwingine Mmeru,
Sawa.
Yes.
lakini ukweli sasa Jovista, hebu waambie leo.
Yeah.
Mimi ni mtu wa Morogoro for sure, lakini kutokana na kwamba nililelewa na mama sana, kwa hiyo sikuwahi kupataga nafasi ya kufika kwa upande wa baba.
Tunajua ni Morogoro, wewe ni kabila gani?
Kabila gani?
Mluguru.
Oyo! Mluguru
Bana, fresh
Sawa.
mwenye swaga wa kwanza kuja town.
fresh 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 fresh. Bana, hii ni Kitando inafika tamati hiyo hapo. Ulikuwa nami Makala TZA, lakini vile vile mshikaji wetu wa kuitwa
Samdi hapa tulikuwa kwenye mic tukiungurumisha hapa ngoma hili.
Yes, kumbuka tu Triple Request ilipata kuhusika na Who Are You. Tumeikamilisha kimpango huo na kuacha na ngoma ya mshikaji wetu wa kuitwa Jovi Jovista. Ngoma inakwenda kwa jina la Nenda, au sio?
Nenda, nenda, nenda. Na sisi tunaenda. Jamani, na sisi tunaenda.
Nafsi yanambia
Au sio? Yeah.
Niwe na moyo wa subira.
niwe na moyo wa subira
Wasubira.
Oyo!
nikiwa.